Ben Pol, vipi?
Poa poa mzee.
Umetoka kuachia ngoma kubwa sana mzee.
Da, nashukuru mzee. Yaani nashukuru sana.
Mapokezi uliyopokea umeonaje?
Mapokezi makubwa sana. Unajua kwangu mimi hapa, yani ukubwa wa ngoma ni mapokezi. Lakini hizi nyimbo tunavyozisikiza zikiwa ndani kabla hazijatoka, labda unaweza kaa nyimbo tano mnaziweka wote katika mzani mmoja. Lakini ikitoka mapokezi ndio yanatofautisha wimbo mwingine na mwingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Umefanya kitu ambacho si wasanii wote wa Tanzania wanafanya. Pale ambapo unampa credit kwa uwazi na mara nyingi aliyeandika na producer, full producer ni kawaida aliyeandika ambaye ni Lollipop.
Aliandika, yeah.
Kwa nini umefanya kitu ambacho ni tofauti sana na wasanii wa Bongo wanavyofanya?
Kwa sababu mimi sina kitu cha kuhide. Umeona? Hakuna weakness ambayo mimi najaribu kuificha kwenye uandishi, kwa sababu watu wananifahamu, nimeandika nyimbo nyingi. Umeona? Nyimbo zangu ambazo nimezitoa huko nyuma, Maneno, Nikikupata, Samboira, Jikubali. Kwa watu tayari watu wanajua, hamna weakness ambayo naificha kusema kwamba oh, au labda nikautoa ule wimbo afu nikaficha baadhi ya details. Watu wengi wanafanya hivyo, wengi sana. Na nyimbo kubwa kweli, mtu anatoa wimbo lakini azungumzii kipengele cha nani kaandika. Anazungumza mambo mengine tu, video imekosa shilingi ngapi nini. Kwa mimi nimeamua nitoe details zote kwa sababu sina angle ambayo naificha. Umeona? Yeah, ndio hivyo.
Au sio? Na umeona ile hofu unaweza ku approve vipi ile hofu ambayo wanakuwa nayo? Kwa sababu wengine wanahisi labda utadharaulika, labda uko weak au uko nini. Ile hofu kwako umeionaje? Ni kweli?
Ile hofu, yani hamna hofu wala siwezi kudharaulika kwa sababu mimi ninachokiona sasa hivi, kwanza nimepigiwa simu na wasanii wengi wanaomba namba ya Lollipop. Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nataka kiwe hivyo. Lakini ukienda kule mtaani watu wana bang tu ngoma, yani wana bang tu ngoma. Ben Pol, Ben Pol, wana bang tu ngoma. Kwa hiyo kwa nini hata hii group ndogo ya kwa sababu si watu wote watasema nataka nikaandikie na wimbo na Lollipop. Wengine wanasema oh nice, safi. Wengine watasema okay, nataka kwenda kwa Lollipop kununua wimbo. Kwa hiyo ile society ambayo watu ya wateja wake inabidi wajue, wapate information kupitia wewe. Alafu ile jamii nyingine ambayo wao wanachezaga tu nyimbo nzuri tu basi, hawajuagi mengine. Na yenyewe pia waendelee kucheza, lakini tusibanie information sehemu.
Au sio? Sawa sawa. Kuna kile kinanda ambacho kimechomwa moto pale. Kile kilikuwa kipya, mlikodi au ilikuwaje?
Kile kinanda sio kipya. Kimechomwa kweli lakini sio kipya. Kile yeye director Nick alikinunua tu kwenye sehemu ambako wanauzaga vile vitu kama mayused nini. Alinunua akaamua kukichoma. Na ile hatukuongea naye kwenye script kwamba achome kinanda, lakini yeye aliamua mwenyewe kupunguza faida yake au kupunguza hela yake ya video aliyolipwa, akaamua kupunguza $500. Kile kinanda amenunua $500 na kimechomwa pale. Kwa hiyo aliamua kwamba anataka naye kazi yake iwe nzuri. Yes, kuwe na vitu fulani ambavyo viko tofauti.
Au sio? Jamani, mtu aina gani apendagi kujionyesha credit kwenye video andiki? Ni mtu aina gani yani?
Nicky ni msela sana. Yaani Nicky ni mtu ambaye kwanza ni typical mzungu. Sema typical mzungu ina maana kwenda na muda, umeona? Alafu akisema neno anakaa kwenye lile neno. Hamna kona kona, hamna nini. Ila upande mwingine karakta yake nyingine ni msela sana. Yaani ni msela, yani mnaongea kitu chochote nini, unajua? Yeah, kwa hiyo hapo pia ni humble pia. Yaani kama kitu hajakifanya sawa na apologize nini, anakajaribu kuambia namna gani anaweza kakifix.
Au sio? Sawa sawa. So kinachofuata najua ngoma itakaa muda mrefu sana hii. Lakini tutarajie nini kingine?
Kwa sasa hivi mzee, ngoma kwanza ikae, na nashukuru Mungu ngoma inatengeneza mazingira mazuri ya album. Umeona? Kwa hiyo ikae, album inakuja, lakini pia kama nilivyosema, unajua tukikaa huku nyuma kabla nyimbo haijatoka, nyimbo unakuwa na nyimbo 4 5 unaziweka kwenye mzani afu unaona zote ni sawa. Mpaka saa nyingine unakaa 2-3 months haujachagua nyimbo, na unakaa na watu wengi wanagawana. Ukiwa na watu 10, watatu wanasema hii, watatu hii, wanne hii. Au ukiwa na watu labda 20 wanajigawa hivi, yani unashanisoma, zina confuse sana nyimbo kabla ya kutoa. Mapokeo ndio yanabadilishaga nyimbo kwamba bana hii ni bora kuliko zilizomo ndani. Kwa hiyo kazi zipo nyingi, projects zingine zinakuja. Sitaendelea kuacha kuwa surprise watu wangu.
Asante sana mwanangu.
Shukrani.
Haya.